بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من ذلك. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataokubali kuufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Waja wa Mwenyezi Mungu, ninawahusia bila kuisahau nafsi yangu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, ittaqullah wa'lamu anna hadithana ma zala mawsulan hawla khutbatina almadiyati haythu tahaddathna 'an almawdu' almuhimma, ala wa huwa mu'awwiqatu az-zawaj wa minha raf'u almuhur. Amma al-yawma sanatahaddath 'an almuhuri wa ahkamiha. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu Waislamu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuelewe kwamba maudhui yetu, mazungumzo yetu bado yanaendelea, bado yana mlolongo wa kuendelea, kiasi ambacho itakumbukwa kuwa katika khutba iliyopita wiki jana tuliongelea kuhusu maudhui muhimu sana. Maudhui yenyewe ilikuwa ni tuliongelea tukasema vizingiti vinavyofanya watu wanaona kama ndoa imekuwa ni kitu kigumu, na miongoni mwa vizingiti hivyo tuliongea, lakini pia miongoni mwa vizingiti hivyo ni kuinuliwa kwa mahari, ni watu kuifanya mahari kuwa kubwa, ambapo ni jambo ambalo limepelekea watu waweze kuona ya kwamba ndoa imekuwa ni kitu kigumu, na hasa ni pale ambapo watu wamefanya kama ndoa ni mahari kuwa kubwa. Inafikia ya kwamba mtu anaweza akafukuzwa hata katika uchumba, anaweza akafukuzwa baada ya uchumba, kisa alikuwa amepanga kutoa milioni 1 na familia ilisema kama tunataka milioni 3. Inafikia familia inatamka na kusema ya kwamba hauna milioni 3, bora ndoa hiyo ndoa hakuna. Ibadallah, inna kathiran minan nas yas'auna fi raf'i al-muhur wajaluha mahallan lilmufakharati walmutajarati la li shay'in illa limil'i al-majalisi bitahadduthi an dakhamati al-mahri duna tafkiri fi awaqibi dhalika, wala ya'lamuna annahum qad sannu fi al-islam sunnata as-sayyi'ah, wa annahum hamalu an-nasa 'anatan wa mashaqqatan, wa anna dakhamata al-mahri mimma yusabbibu karahata az-zawji li zawjatihi hinama yatadhakkaru dakhamata al-mahri, wa anna suhulata al-mahri mimma yusabbibu al-wifaqa wal-mahabbata bayna az-zawjayn, wa mimma yujidu al-barakata fi az-zawaj. Qala sallallahu alayhi wa sallam, Inna a'zama an-nisa'i barakatan aysaruhu mu'nah. Rawahu Ahmad an Aisha radhiyallahu anha. Wa qala amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu: la taghlu fi sadaqi an-nisa fa innaha law kana makrumatan fi ad-dunya aw taqwa fi al-akhirah lakana awlakum an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Akhrajahu Ahmad. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika ni hakika kuwa watu wengi bila shaka wameamua kulifanya jambo la kupandisha mahari kuwa ndio jambo muhimu kwao, kiasi ambacho ndugu zangu hakuna kitu wanachotegemea katika hilo, bali mtu anataka tu kwamba asifike kwamba mimi Amina niliolewa pesa nyingi, au mwanangu Khadija aliolewa pesa nyingi. Yani anachokitaka tu ni kujifaharisha tu, kuonekana kwamba hati binti yake ameolewa mahari iliyokuwa nyingi. Maskini ya Mungu, yote wanayofanya bila kufikiria na kujua ya kwamba yako mazito na magumu na vizingiti ambavyo vinavyoweza kutokea baada ya kila mwanamume anapokumbuka kwamba alimtolea mwanamke mahari nyingi, alafu isitoshe pale atakapokuja ni mwanamke mwenye adabu, mwenye hana adabu, mwanamke asiyokuwa na maadili, labda mtu alitegemea awe ni mwanamke wa dini, alafu atakumbuka, tazama ule mwanamke ambaye nilikwenda kumuoa mahari iliyokuwa kubwa, sasa tazama amekuwa hana hata faida na mimi. Sasa wakati mwingine mwanamume anapokumbuka mahari aliyoitoa kwamba ni kubwa, wakati mwingine inamtia hasira, na hapo anaweza kuanza karaha na kumpa kero mke wake. Na mnaelewa na kujua ya kwamba kadiri mahari inavyokuwa ya chini ndio inakwenda inampa heshima mwanamke. Dada zangu, mama zangu mnaonisikia, shangazi zangu, bibi zangu, eleweni ya kwamba mwanamke kuolewa mahari nyingi siyo heshima kama mnavyofikiria. Wallahi thumma wallahi, mwanamke anapoolewa mahari nyingi, bali asidhani kwamba anakwenda kuheshimika, anakwenda kupata karaha. Maana wakati mwingine mwanamume anakuwa ni mtu mwenye kero, anakuwa ni mwenye kero, na anapokuwa na kero, maskini ya Mungu inafikia anakwambia nirudishie mahari yangu kama hautaki kuishi na mimi. Mwanamume anakuwa na jeuri ya kuweza kukwambia haya maneno kwa sababu alikutolea milioni 3, alikutolea milioni 5. Na wallahi thumma wallah, mwanamume hawezi kuwa na jeuri ya kukwambia nirudishie mahari yangu wakati anajua ni 50,000, 100,000. Lazima awe na adabu. Juu akiwa na kero, hata wewe mwenyewe unafikiria kusema hivi, nitakurudishia mahari wako sasa hivi, sasa hivi. Unaona mzee ana uchuna, anatulia. Mahari 50,000 Sheikh, hawezi kuwa na mdomo, na hautasikia hata siku moja mwanaume aliyetoa mahari ya faranga 50,000, mahari ya 100,000, alafu akasema hivi nirudishie mahari yangu. Hawezi. Hiyo jeuri anaitoa kwa sababu hizo si hata ukitoka barabarani utakutana na mkaka, kaka, salamu aleikum, nikopeshe 50,000 hapo nataka kwenda kulipana. Utakopesha nyumbani, utazikopesha, watakupa, lakini milioni 3 ndugu yangu zitatoka wapi? Hazipo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo eleweni kwamba mahari ndogo pia yapelekea kuleta baraka katika ujumba, yapelekea kuleta baraka katika ndoa, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a'dhamu nisai baraka, wanawake wengi wenye baraka katika ndoa zao, aisaruhunna mu'na, ni wale wanawake walioolewa mahari ndogo. Hao ndio wanawake ambao wako na baraka. Manake baraka alizozikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hizo. Mwanaume anakuwa na adabu. Wallahi dada zangu, mwanaume anapokuwa mahari ndogo anakuwa na adabu sana kuliko mwanaume aliyekuwa mahari nyingi. Mwanaume anapokuwa amekuoa mahari nyingi, adabu zake zinakuwa ndogo sana. Anaweza akawa anakufokea na kufanyia maajabu, na baadaye unasikia na kutamkia kila mara, nirudishie mahari yangu. Na maskini ya Mungu, kwa kuwa mahari zilikuwa ni nyingi, unaanza kujikuna kichwani, unajifikiri nitazitoa, lakini ni 50,000, nirudishie mahari. Unasema juu akitamka tu ile neno nirudishie mahari yangu, na ukatamka unasema sikusikia vizuri kwa sababu ndogo. Hivyo akasema Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, anasema la taghlu fi sadaqi nisa, jamani, acheni kupandisha mahari wanawake, acheni wazazi kupandishiana mahari mkadhani ndio fahari. Umar anasema la taghlu fi sadaqi nisa, acheni kupandisha mahari. Kisha akasema Fa innaha law kana makrumatun fi dunya, laiti ingelikuwa mwanamke kuolewa mahari nyingi ni ukarimu na kuheshimika katika dunia, au fil akhirah, au akhira, anasema ya kwamba au takuwa fil akhirah, au ikawa ni ucha Mungu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakana aulakum nabii sallallahu alayhi wasallam, bas wa kwanza ambaye angelikuwa wa kuweza kupandisha mahari alikuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almuslimun, ay isma'u ila kalami Shaykh alislam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kalamun kaannaha kutibat bima'i dhahabi. Madha yaqul الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله؟ فمن دعته نفسه على أن يزيد صداق ابنته على صداق بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم اللواتي هن خير خلق الله في كل فضيلة وهن أفضل نساء العالمين في كل صفة، فهو جاهل أحمق. وهكذا صداق أمهات أن المؤمنين، وهذا مع القدرة واليسار. فأما الفقير ونحوه فلا ينبغي له أن يصدق المرأة ما لا يقدر على وفائه من غير مشقة. Waislamu, sikilizeni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Maskini wa Mungu, maneno utasema kwamba aliandikwa kwa maji ya dhahabu. Anasema ni nani yule ambaye nafsi yake inamkubalia kuweza kuchukua fursa ya kutamka kwamba binti yangu isipokuwa milioni 3, isipokuwa milioni 4 hawezi kuolewa? Allahu akbar. Anasema Ibn Taymiyyah, hivi huyo binti yako huyo anaweza kuwa ni bora kuliko mabinti zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huyo binti yako huyo anaweza kuwa ni bora kuliko wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mabinti wa Mtume waliokuwa ni wanawake waliofadhilishwa na kukirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko wanawake wa dunia nzima. Walikuwa ni wanawake wenye tabia na uzuri, wanawake mabinti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tazama kwanza ni mabinti wa Mtume, alafu kama ni uzuri, sidhani kama wewe unaweza kuwa na uzuri wa kuwashinda mabinti wa Mtume. Ikumbukwe kwamba mabinti zake Mtume wengi walimfanana, alafu Mtume inasemekana kuwa ana nusu ya uzuri wa Nabiyullahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mabinti wa Mtume walikuwa ni wazuri sana kimaumbile mpaka tabia. Hivi wewe ambao unayekwenda kujikatia mahari na kuona kama wewe ni wa thamani sana, wewe una uthamani gani? Una uzuri gani? Una shepu gani ya kuwashinda mabinti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mabinti ambao Mwenyezi Mungu amewafadhilisha kuliko watu wote duniani kwa sifa na maumbile. Hivyo basi, na kadhalika hata wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakuweza kuolewa mahari nyingi, bali waliolewa mahari ya kawaida kama mtakavyosikia huko mbele. Hii mahari waliolewa mabinti wa Mtume pamoja na wakeze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo inamlazimu basi yule fakiri ambaye asiyekuwa na chochote asijilazimishe kutoa kile ambacho asichoweza, afanye kile ambacho atakachoweza. Ibadallah, hal taarifuna sadaqa azwaji nabii? Hal taarifuna sadaqa azwaji nabii sallallahu alayhi wasallama wa banatihi? Kana mahru azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam 500 dirham yuadilu ma yuqaribu bi 140 riyalan saudiya, yuadilu 37 dolaran, ma yuadilu alyawma fi Burundi 166 و500. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu wa Kiislamu, sikilizeni mahari walioolewa wake za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Yani wake za Mtume, alikuwa Mtume hazidishi Mahari ya dirham 500, dirham 500. Wakati huo dirham 500 zilikuwa zinalingana na kiwango cha riale 140 sawa na dola 37 ambazo zinalingana na kiwango cha pesa yetu ya Burundi kwa leo 166,500. Allahu akbar, 166,500 ndiyo ilikuwa mahari alizokuwa akizitoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwatolea wake zake. Wa amma wakanat mahru banati nabii sallallahu alayhi wasallam 400 dirham yuadilu bi 110 riyal saudiya, tuadilu 29 dolar, tuadilu alyawma fi Burundi bi 130,500 franc. Allahu akbar. Mabinti wa Mtume wao alikuwa akikata mahari, Mtume anakata mahari ya reale ya dirham 450, 450 ambazo ziko sawa na 110 reali za Kisuudia, sawa sawa na dola 29. Sasa kiwango cha hapa kwetu Burundi ni 130,500. Allahu akbar. Mahari ya watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 130,000. Uko wapi wewe unayejifanya tajiri, unayejifanya mtu wa maana? Binti yako anaonekana ni wakati ni wa kawaida, nilimsomesha, yuko mu university, ana university huyo kuwashinda mabinti zake Mtume, ana uzuri kuwashinda mabinti zake Mtume, ana tabia huyo kuwashinda mabinti zake Mtume, bali hana hata ukarimu wa hata robo ya kuwafikiria mabinti zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hivyo, angalia ni kiwango gani ambacho walichoelewa mabinti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walana fi rasulillahi uswatun hasanatun ma'a muraati ikhtilafi al-amakini wal azman wa taghyir qimata as-sila'i wal athman. Na hivyo pamoja na hivyo hatuwezi kusema kwamba ndio tulazimishe na kung'ang'ania kwamba na sisi tutoe kiwango hichi, hapana. Pamoja na hivyo tuangalie sasa pia na zama ambazo tulizofikia ndani yake, kidogo tunaweza tukapandisha kidogo, lakini usifikie kule kupandisha mpaka kukawashinda wale wenye kuweza kutaka kuwaoa wenzao. Wa'lamu anna miqdara al-mahr la yuqaddaru aqalluhu wala aktharuhu bihaddin muayyan, fakullu ma sahha an yakuna thamanan au ujratan sahha an yakuna sadaqan mahr au mahran, wa in qalla au kathur, wa in qalla au kathur, kama qala sallallahu alayhi wasallam, iltamis walau khataman min hadid au kathura, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara, illa annahu yanbaghi al-iqtidaa بالنبي صلى الله عليه وسلم بأن يكون في حدود 400 وهي صداق بنات النبي صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu wa Kiislamu, pamoja na yote ambayo niliyazungumza na kuongea na kuonyesha ya kwamba haifai kuweza kupandisha mahari, na hali ya kuwa na ni hakika kuwa ndoa iliyokuwa yenye baraka ni wale wanawake ambao waliolewa mahari iliyokuwa nzuri. Hivyo tunasema ya kwamba katika sheria haikuwahi kukadiria hata siku moja kusema kwamba je, mahari inaweza kuwa kubwa au inaweza kuwa ndogo. Kumbe inatokana na jinsi namna mtu utakavyokadiria na yule ambaye anayekuja kuoa. Itazame hali yake, mahari iwe sawa na kile ambacho atakachoweza kukiweza, sio unamkatia mahari mtu kwa minajili ya kuweza kumfukuza. Eleweni ya kwamba heshima na mapenzi na adabu, watu kuhurumiana, ndio kinachohitajika katika maisha mazima ya ndoa, na wala sio wingi wa mahari kama mnavyodhania. Ndugu zangu wa Kiislamu, sheria haikuweza kukadiria. Kumbe mahari inaweza kuwa ndogo kama alivyosema Mtume kumwambia ule jamaa, iltamis walau khataman min hadid, nenda katafute ilau hata pete ya chuma. Na kadhalika inaweza kuwa nyingi kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara. Allah aliposema kwamba atakapotaka mtu kubadilisha Baada ya kumwacha mke akataka kuweka mwingine, yule ambaye aliyemleta, ataitum ihdahunna qintara, kisha mmoja wenu akampa mirundo ya mahari. Unaweza ukampa mtu pia mirundo ya mahari kama utakuwa uko na ule uwezo, kwa sababu ndugu zangu, nilikuja kuchunguza na research nilizozifanya katika kutazama hii aya ya Suratul Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza na kusema wa ataitum ihdahunna qintara, na mtu ikiwa ataweza anaweza akampa mwanamke mirundo ya mahari. Nilichunguza hata Bill Gates hajawahi kuoa mahari ambayo imo ndani ya Qur'an. Hata mfalme mmoja wa Arabuni hajapata kuoa hii mahari ambayo ilitajwa ndani ya Qur'an, qintara. Akaifasiri Ibn Kathir katika tafsiri yake, tafsiri ya Ibn Kathir, akasema tafsiri al-Azim ya Ibn Kathir, akasema qintara, qintara ichukuliwe ng'ombe ile kubwa ambayo mnaijua kama ni kubwa kabisa zaidi, ichinjwe, kisha itakapochinjwa ile ngozi yake ichunwe, kisha iwekwe chini, watu waje wapakie na warundike madhahabu, alafu inyanyuliwe hivi. Hicho ndio kintara. Sasa kwa hiyo si mbaya pia mtu akijisikia kumpa mwanamke mirundo ya mahari kama anavyo, lakini hii tabia ndugu yangu ya kurogofera na inafikia kwamba ati mtu ameshachumbia, ananyimwa, anakataliwa kuoa kisa mahari ndogo. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawmil ba'th wan nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jal. Ibadallah, hadhihi ba'd al-masail al-muhimmati allati tata'allaqu bis-sadaq. Awalan, anna as-sadaqa milkun lilmar'ati, laysa liwaliha minhu shay illa ma samahat bihi lahu an tibi nafs, liqawlihi ta'ala wa atu an-nisaa sadaqatihinna, wa liabiha khasatan an ya'khudha min sadaqiha walau lam ya'dhan ma lam yadurruha wala tahtaju ilayhi, liqawlihi sallallahu alayhi wasallam anta wa maluka liabika. Ndugu zangu wa Kiislamu, moja katika, na hizi ndio hukumu ambazo kwa uchache ni nyingi, lakini muda hautatukubalia. Kwa uchache hukumu ambazo zinazoambatana na masala zima ya mahari. Jambo la kwanza, eleweni na mtambue kwamba mahari ni ya mwanamke. Waislamu, mahari ni ya mtoto mwanamke, mahari ni ya mwanamke mwenye kuolewa. Inasikitisha inapofikia kwamba hata mnapokatiana mahari unasikia unataka kutupa milioni, vitu vimepanda bei, vitu na mahari vinakutania wapi? Sasa wewe unataka nani? Au kama ndio tunataka kuandalisha milindano ya wali ndio jamani, alokuambia kama mahari ndio inaandaa harusi. Au ni makosa Waislamu tunafanya. Kama hamna uwezo wa familia kuchanga mkawapikia wageni kuja kula, si muache, ifanyeni watu watano wanatosha. Mtume alisema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adl. Ndoa ni watu watano Waislamu, ni watu watano ndio ndoa, bimaana muolewaji na mwenye kuoa na wali anayekabidhi mke na mashahidi wawili. Watu watano wakienea ndoa imekwisha. Leo inafikia ati mnamkatia mtu mahari kwa sababu kwamba ndoa inategemea kuenea milindano ya wali. Jamani, hiyo vitu vinatoka wapi? Mahari ikitoka mpeeni mwenye nayo. Wewe baba, wewe mama, kaka, familia kwa ujumla, mkajisikia tupige milindano ya wali kuwakaribisha wageni, si vibaya, lakini achani kutegemea kupikani pesa za mwanamke, mahari yake. Maskini ya Mungu akiipata, yeye anakwenda kufanya kazi huko, anakwenda kushughulika. Maskini ya Mungu mpaka anaolewa, ametolewa milioni 5, hakwenda hata na 200,000. Allahu akbar! Acheni huyo udhulumati, huyo ni udhulumati. Muacheni mahali itakapotoka, huenda atakwenda kununua kasheni, huenda atanunua mahereni, huenda atanunua pete. Muacheni na yeye abaki na kitu kinaitwa souvenir ya mahari ambayo aliyotolewa. Kila akitazama kale kasheni kake anasema ndio mahari yangu. Leo watu wote waulize, mama, mahari yako iko wapi? Atakwambia wallahi sijui hata kwenye ilikwenda. Ndio kazi ipo hapo.
Yaani inafikia kabisa familia zingine hazina heshima wala adabu na sheria za Mwenyezi Mungu. Watu mahari inatoka, mnaweza kuzigawana, shangazi anapewa 200,000, mjomba na mnanisahau aje, na yeye mjomba anapigwa laki zake 3, yani mpaka mahari imesambuka yote. Allahu akbar. Mwingine mahari tu inatoka anaenda kufungua mtaji kwa Sieni na Ruvumera. Ndio mambo yako maiduni, si mambo ya ajabu. Ndio pale inafika mtu akija kudai mahari yake haipo, watu walishagawana iliisha. Acheni vitu vya hivyo. Mahari ikitoka mpeni mwenye nayo. Sio akasema familia haina haki ya kuchukua katika mahari ya mwanamke pindi ametolewa, hata mama aliyemzaa, isipokuwa baba. Na hapo kama ikionekana kama baba kidogo labda ana shida ana tabu, anaweza akachukua, lakini asimdhuru yule binti mwenye mahari yake, kwa sababu Mtume alisema, kumbukeni kwamba sema wa ahtu nisaa saduqatihinna, wapeni wanawake mahari zao, wapeni wanawake mahari zao. Sasa pale sasa familia kama mkijisikia sasa kutukaribisha sasa, ndio mfikirie changeni, lakini mahari ya mwanamke msigusi. Hakuna hiyo sheria, huo ni udhulumati mnaofanya. Thania, jambo la pili, tabda'u almulku almar'a lisadaqiha min al'aqdi wa yataqaddaru wa yataqarraru kamilan bilwat'i au alkhulwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allahu akbar, tusome. Mahari inapokuwa imetoka, mahari inapokuwa imetoka haijawa ya mwanamke, kama vile venyewe inatokeaga maskini ya Mungu. Mahari inatoka mwezi wa kwanza, mtu ataoa mwezi wa 12, mwezi wa 12. Na ndio kwa maana Waislamu, sunna kama mnamsikia na mnielewe na mfate, mahari nataka itoke siku ile ile ya ndoa. Hii ndio sunna, kwa sababu tunapoitoa mahari siku ile ya ndoa, kwa sababu ukumbuke kwamba hata ukiitoa mwezi wa kwanza haijawa haki ya mwanamke. Mahari inakuja kuwa haki ya mwanamke ile siku amesema hivi, nimekubali kuolewa, ile siku ya ndoa. Tena na penyewe haijawa yote, inakuwa nusu. Kama walimtolea milioni 2, ile siku yenye alikubali hivi, nimekubali kuolewa, manake hiyo siku, manake yani mahari yake ni milioni 1. Ile moja haijawa yake, itakuwa yake wakati gani? Sasa ameshaolewa, jamaa akachukua mke wake akapeleka ndani, akala mzigo, mwanamke akatoa mzigo. Ukitoa mzigo, ile milioni inakuwa ya kwako. Ukibana mama, bado hauna milioni. Kama zilikuwa ni milioni 4, ile saa ulikubali hivi, nimekubali kuolewa, za kwako ni 2. Sasa huku ukikaa bado unabanabana unabanabana unabanabana, hutoi mama, ile milioni 2 haijawa yako, itakuwa yako wakati utakapotoa, ndio inakuja kuwa yako. Sikilizeni fiqh inavyotufunza ndugu zangu wa Kiislamu. Yote haya watu walikuwa hawayaelewi, walikuwa hawayajui, na ndio kwa maana ndugu zangu wa Kiislamu inakuja kuwa shida wakati mtu anapokuwa ametoa mahari, anapokuwa ametoa mahari mwezi wa kwanza, sasa si inavurugika, inabidi yule jamaa anasema nirudisheni mahari yangu. Ima ule mchumba anaweza kuwa alimkataa mwenzake, au huyu huyu jamaa ndio anaweza kuwa alimkataa mwanamke. Mrudishieni pesa yake yote yote, kwa sababu haijawa ya kwenu. Sasa unakutana tatizo, uchumba ukiharibika na mtu anadhulumiwa mahari. Allahu akbar, shida hii, udhulumati. Uchumba ukiharibika, sawa, huyu jamaa amemkataa, mrudisheni mahari yake. Thalithan, idha talaqaha qabla ad-dukhuli au al-khulwa wa qad samma laha sadaqan falaha nisfuhu liqawlihi ta'ala wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fanisfu ma faradtum. Kadhalika hukumu nyingine imetokea kwamba hasa hizi ndoa za Ulaya, South Africa, Ufaransa, Belgique, mtu ameoa mpaka ikatokea sasa yeye na mwenzake hawajaonana, wakaja kuachana kabla hawajaonana, wakaja kuachana kabla hawajaonana, ikaonekana ima huyu mwanamke ajikhulu au huyu jamaa atoe talaka. Akimpa talaka huyu mwanamke kabla hawajaonana, basi huyu mwanamke anabaki na mahari nusu. Kama zilikuwa milioni 2, yeye anabaki na moja, yule jamaa anarudishiwa moja. Hiyo ndiyo sheria. Kadhalika, kwa kuwa wakati bado hautukubali, hukumu nyingine ambayo khamisan, idha asdaqaha malan maghsuban, idha asdaqaha malan maghsuban sahha nikah wa wajaba laha maharu lmithli badal Badala almuharram. Imetokea mtu amekuja kutoa mahari ya wizi, kaipiga kampiga mtu kabali, kaiiba fasi, ndio anakuja kutupa mahari. Ameshatoa mahari, ndoa ilishafungwa. Tunakuja kugundua ile mahari ilikuwa ni ya wizi. Inabidi ile mahari ya wizi inarudishwa, jamaa anatoa ingine mahari ambayo ilikuwa ambayo ni ya kisheria, kwa sababu mahari kishakuwa ni haramu, haijuzu kuweza kuitumikisha, lakini ndoa ni sahihi. Kama ilivyotokea ndugu zangu wa Kiislamu katika tembea tembea yetu katika kwenda kufanya dawa. Kama sikusahau, mwaka jana nilikuwa nilienda Kongo Waislamu kufanya dawa. Basi tulienda sehemu za vijijini huko milimani huko Uvira. Wakatuita tukafungisha ndoa. Kwenda kufungisha ndoa, tumekaa hivi tunamwona baba mtoto anakuja sema haiwezekani, unataka kufungisha ndoa? Mama awanyamalizia mahari, tukashtuka. Bwana mzee vipi? Acha kwanza tufungishe ndoa. Amfunge. Bali malizie mahari kwanza. Ikabidi tutulie kwanza. Mzee, mahari ilikuwaje? Tulisikilizana nguruwe mbili pamoja na kanyanga bidon mbili. Wazee tukashtuka. Nguruwe mbili na kanyanga mbili. Allahu Akbar. Bwana watu wafikiri nasemaje? Mzee akasema hivi, mahari yenye ilikuta inatoka hapa ilikuwa ni nguruwe moja na bidon moja ya litri 5 ya kanyanga. Panabaki nguruwe moja na bidon moja ya litri 5 ya kanyanga. Sasa mnasemaje wazee? La haula, wanamtizama sasa mzee wa fiqh wa sharia ya shehe, unasemaje? Inaonekana mahari nusu ilitoka, zilikuwa ni nguruwe mbili na bidon mbili za 5 litre, 2 litre za kanyanga. Palitoka nguruwe moja. Nguruwe moja ndio ilitoka na kanyanga moja. Mzee anataka nguruwe ingine moja na kanyanga moja. Nasema aje? Ndio nataka kufunga. Mzee anasema ndoa haifungi. Allahu Akbar. Nikwambia wazee tufunge ndoa. Tuulize tu bei ya nguruwe ni bei gani? Tunauliza bei ya nguruwe, wakituambia ni 200,000, itabidi mzee alipe tu 200,000, tuweze kumpa nguruwe. Na kuuliza ile bidoo ya kanyanga itakuwa ni bei gani? Tunamwambia tu mzee, tuambie tu bei ya nguruwe ya nani ya kanyanga. Ndio ilikuwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu. Tukimalizia kwamba subhanallah, muda kwa kweli bado ahkam ni nyingi ambazo tumalizie tu moja insha Allah. Sadisan, idha aqada an-nikah wa lam yuj'al lilmar'ati mahra sahha an-nikah wa yusamma dhalika bitafwid wa yuqaddaru laha mahru al-mithli liqawlihi ta'ala la junaha alaykum in talaqtum an-nisa man lam tamassuhunna wa qad tafridu lahunna farida. ولحديث ابن مسعود رضي الله عنه في رجل تزوج امرأة ولم يفرض لها مهر صداقا ولم يدخل بها حتى مات، فقال رضي الله عنه لها صداق نسائها لا وكس ولا شطط، عليها العدة ولها الميراث. قال له معقل ابن سنان قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بروع بنت واشق بمثل ما قضيت. الله أكبر. والحديث رواه الترمذي وغيره وصححه. Hukumu yani nyingine ikitokea kwamba mtu amemuoa mwanamke alafu baada ya kumuoa, kama vile inaweza ikatokea mtu yuko Belgika au Faransa akamuoa mwanamke yuko Burundi, bahati mbaya maskini ya Mungu yule jamaa kule ametoa mahari ima. Sasa tizama hii hukumu gisi iko, muielewe vizuri, na ndio maana nimeona siwezi kuiongea, siwezi kosa kuiongea. Yule jamaa wa Belgike amemuoa mwanamke, baada ya kumuoa mwanamke kule akasema jamani, mimi nitatoa mahari. Akasema tu hivi, nitatoa mahari, alafu alikuwa hajasema ni mahari ya ngapi. Wakakubaliana tu na ule mwanamke kwamba hakuna tatizo, wewe utatoa mahari. Alikuwa hajasema ni ya nini, hajasema ni ya nyumba, ni ya gari, ni pesa, ni pesa ngapi. Sikilizeni hiyo hukumu, hajasema. Alafu hiyo hiyo ndoa ikafungwa, saha nikah, hiyo ndoa inajuzu. Sasa bahati mbaya yule jamaa kule Belgiki akafa. Sikilizeni hukumu inavyokuja, akafa. Baada ya kufa, maskini ya Mungu, kwanza amekufa hajaonana na mke wake, mbili alikuwa hajatoa mahari, tatu alikuwa hajasema mahari atakayotoa ni kitu gani, nne hawajaonana na huyu mwanamke. Sasa mnasemaje? Siku moja walikuja watu kutoka milimani kumuuliza Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Walivyokuja kumuuliza, maskini ya Mungu Ibn Mas'ud alikuwa hana hiyo hukumu, haijui. Akawauliza masahaba waliokuwepo pale, nani ambaye anayejua hili? Masahaba wakasema kwa kweli hapana, hakuna hata mmoja analijua. Ibn Mas'ud akawaambia watu, rejeeni, mtakuja kuchukua hukumu baadaye. Walivyokwenda wale watu wakarudi tena. Ibn Mas'ud akaona nitazidi kuwahangaisha, akatumia ile kwamba akatumia jitihada yake kama Mkubwa akasema kwamba huyu mwanamke huyu kwanza atapewa mahari, na ikiwa kama atapewa mahari, mbona walikuwa hawajasikilizana ni nini? Anasema tunatizama wanawake, mfano huyu mwanamke alikuwa ni wa Buyenzi, inajulikana wanawake wa Buyenzi wanaolewaga mahari ngapi? Ni wa Buterere, wa Buterere ni ngapi? Ni wa Kinama. Wanawake wa Kinama inakuaga ni mahari ya ngapi? Mnakadiria hivyo ndo atapewa. Alafu huyu mwanamke atakaa ida. Sikilizeni, eh? Sikilizeni, huyo bado hajaonana hata sasa. Wale wenye umeachana tu na mwanaume karibuni miaka 3 miaka 4, unakuja kutusumbua, nitakaa eda sikae eda. Sikilizeni sasa, huyu hajaonana hata na mumeo, atakaa eda na atapewa mirathi. Allahu akbar. Ibn Mas'udi ikuwa anajibu swala hilo kwa kujivunia ule usahaba. Allahu akbar. Alikuwa jamaa anaitwa Ma'qal ibn Salim, alikuwa nyuma amekaa, anamuona alikuwa anatingisha tingisha kichwa hivi kisha anacheka. Ibn Mas'ud akasema, huyu jamaa vipi, mbona anacheka cheka kule nyuma? Akamuuliza, bwana wewe vipi? Akasema, wallahi wallah, yani hii jinsi unavyofutu, ninakumbuka mimi nilikuwepo zama za Mtume, alifutu hivyo hivyo ulivyofutu kwa mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Barwa ibn Washiq, dada yetu. Allahu akbar. Jamani, bado mawaidha yanahitajika kuendelea na ya utamu zaidi, lakini hatutomaliza katika muda wetu huu wa swala tukufu ya Ijumaa. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir biamrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi wa thalatha bikum ayuha almu'minun faqala azza min qailin ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima famtithalan liamri llah wa hubban birasulillah allahumma salli wa sallim wa zid wa barik على سيدنا المصطفى محمد بن عبد الله، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين وبشرين بالجنة، وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ارزقنا رزقا حلالا واسعا وعلما نافعا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا وبدنا على البلاء صابرا برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.